Dhidi ya walimu katika shule ya Kamuthe huko Garissa limewaacha wengi wakiwa na mshtuko mkubwa. Manusura wa shambulizi hilo wanadai kwamba walengwa wakuu walikuwa ni walimu wa kiume. Na hili linajiri wiki moja tu baada ya wanafunzi watatu pamoja na mwalimu kuuawa na wale waliodaiwa kuwa ni wanamgambo wa Al-Shabaab katika shule ya msingi ya Sarethe katika kaunti hiyo ya Garissa.
Halitambuliki sana eneo la Kamuthe hapa Garissa, ila kilichojiri hapa alfajiri ya leo kitageuza taswira ya hali hapa. Washukiwa wa kundi la Al-Shabaab walivamiwa alfajiri, na katika shule hii walimu watatu wa kiume waliuawa. Watatu hao ni Caleb Mutua, Samuel Mutua na Titus Sasiaka.
They were just bulleting all over. Then all of a sudden we had one who talked in Kiswahili. He said, "Hakikisha hapo hakuna mtu ako uhai." Then they came to this house, the men's house. Then they killed them.
Shambulio hilo lilidumu kwa muda wa saa 2.
Ni hali ngumu sana. Kujificha chini ya kitanda, nilikuwa na huyu mtoto, nilisikia enyewe ilikuwa ni ngumu sana. Hawakutuongelesha, tulikuwa tunawasikia tu hapo nyuma ya mlango, hapo mbele ya mlango. Unasikia tu wakiongea, alafu kuna kitu walikuwa wanagusa kinasikika kama kinatoa sauti, alafu after a short time unasikia kitu inalipuka.
Robert Kivuti ambaye amekuwa akifunza hapo kwa miaka 6 amesema alinusurika baada ya kutoroka kwake aliposikia milio ya risasi na kujificha mtini. Kwa mujibu wake, wavamizi hawakupungua watu 20.
By the way, serikali ingejua civil servants wanafaa kuwa trained na wa armed in such a situation kama kitu area kama hizi. Otherwise kufanya kazi these areas it will be tedious. Na watoto wataumia.
Katibu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion ameitaka serikali kuchukua hatua mwafaka kuhakikisha usalama wa walimu umeimarishwa.
The brutal and systematic attacks on the non-local teachers in northeastern region has now become a common phenomenon which calls on the Ministry of Interior and National Coordination in partnership with that of Education and the Teacher Service Commission to work out an elaborate security program.
Shule hiyo kwa sasa imefungwa na walimu wasiokuwa wenyeji wamehamishwa katika shule nyingine makwao.